Nilipo ni kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo usiku wa leo kikosi cha mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans kinatokea pale jijini Arusha, ambapo kimecheza mchezo wa ligi kuu NBC hapo jana dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao umetamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 1-0 na kuchukua alama tatu muhimu. Nyuma yangu ni Terminal 2, eneo ambalo wanawasili kutokea mikoa mingine ya Tanzania na kuja hapa Dar es Salaam, na tunaowasubiria hapa ni Young Africans kufahamu timu ambavyo inarejea Dar es Salaam, viongozi ambao wamerejea Dar es Salaam, na tutazungumza na baadhi ya wachezaji kuona kile ambacho wanaweza kutueleza pamoja na viongozi wa timu hiyo. Ni mchezo ambao kwa hapo jana ulikuwa na mvuto kweli kweli, ukiangalia upinzani wa timu zote mbili kwa namna ambavyo mchezo ulichezwa kwa dakika 90. Sisi Mpenja TV tumeamua tusilale, tuje hapa airport kuja kushuhudia ama kukupa habari hiyo kile ambacho kinaendelea baada ya Young Africans kuwasili hapa. Mimi naitwa Diego, picha ya kupa Oliver Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Bosi kasema kata kiu. Niko airport hapo, utashuhudia namna ambavyo mabingwa wa kihistoria Tanzania wanavyoshuka Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na maandalizi mengine. Kufahamisha tu mchezo unaofuata ni pale Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars kwenye dimba la Amani. Karibu sana ushuhudie namna ambavyo kikosi kinatoka kwa ujumla kupata kile ambacho unakipata kila siku kupitia Mpenja TV. Pacome Zouzoua naye ni miongoni mwa nyota ambao walipata nafasi kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union kwenye kikosi ambacho kilicheza na kupata ushindi wa goli 1 na kuchukua alama tatu muhimu. Yuko hapa Dar es Salaam akitokea pale Arusha kukipiga dhidi ya Coastal Union. Pacome Zouzoua naye yuko hapa. Baadhi ya staff wa benchi la ufundi wakiongozwa na kocha Miguel Gamondi wako hapa ambapo wametokea pale jijini Arusha kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao Young Africans ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Coach Miguel Gamondi yuko hapa pamoja na kocha msaidizi wakiwa wametokea pale Arusha kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union. Young Africans huyo Jean Othos Baleke ambaye kwenye mchezo wa dhidi ya Coastal Union ndio nyota ambaye ameingia kambani kuipa Young Africans ushindi wa goli 1 kwenye mchezo ambao Coastal Union kwa namna moja ama nyingine ulikuwa na upinzani mkubwa kwenye kile ambacho wamekifanya. Jean Othos Baleke yuko hapa akitokea pale jijini Arusha kukimenya dhidi ya Coastal Union na kuipatia Young Africans alama tatu muhimu. Na ni nyota Young Africans hawa wanazidi kumiminika hapa. Duke Abuya, Bubakar Khomeini ambaye alicheza mchezo wa jana wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union akisimama golini. Lakini namuona pia Khalid Aucho, Clatous Chama ni miongoni mwa nyota ambao wamewasili hapa Dar es Salaam kutokea pale Arusha. Meneja wa kikosi cha Young Africans Walter Harrison ni miongoni mwa staff wa benchi la ufundi ambao wameteremka hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kutokea pale Arusha kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union. Meneja huyo wa kikosi cha Young Africans Walter Harrison yuko hapa. Ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha kikosi kipo salama, mipango inaenda sawa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ya NBC na kwenda sawa sawia. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Alex Ngai ni miongoni mwa viongozi ambao wanatokea Arusha. Nahodha wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, skipper, na yuko hapa, ni miongoni mwa nyota ambao wametua Dar es Salaam kutokea pale Arusha kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union. Abubakar Salum Sure Boy ni miongoni mwa nyota ambao wametua hapa Dar es Salaam kutokea pale Arusha kwenye mchezo wa ligi kuu NBC. Ibrahim Bacca na yuko hapa akitokea Arusha dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ameshinda goli 1-0. Stefan Kiaziz tayari amekwisha kutua Dar es Salaam akitokea pale Arusha kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union wa ligi kuu NBC, mchezo ambao Young Africans wamepata alama tatu kwa ushindi wa goli 1-0 kwenye kile ambacho wamekifanya kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Ni mchezo ambao ulikuwa na mvuto wa namna yake leo kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid kwa namna ambavyo ulikuwa na upinzani mkubwa kwenye kikosi cha Coastal Union na kikosi cha Young Africans, na Mwalimu Miguel Gamondi alifanya baadhi ya mabadiliko ambayo watu wengi wameyashuhudia kwenye mchezo ambao umepigwa hapo jana. Yuko hapa Clement Mzize Drogba, naye ni miongoni mwa nyota ambao wametua hapa Dar es Salaam kutokea pale jijini Arusha kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union. Drogba yuko hapa Clement Mzize miongoni mwa nyota ambao wana wakati mzuri kwenye kikosi cha Young Africans kwenye michezo ambayo huwa Young Africans inacheza, michezo ya ligi kuu NBC, michezo ya ligi ya mabingwa Afrika na michuano mingine ambayo Young Africans inashiriki kwa namna moja ama nyingine. Umeshuhudia namna ambavyo kikosi cha Young Africans kimetua hapa Dar es Salaam kutokea pale Arusha. Jopo la wachezaji wote ambao walihusika kwenye mchezo wa jana kutafuta alama tatu muhimu kwa ushindi wa goli moja ambao uliingia kambani na Jean Othos Baleke wameteremka hapa. Kikosi kipo full kikiongozwa na kocha Miguel Angel Gamondi wameshuka hapa. Mpenja TV tuko hapa lengo kuhabarisha na kujuza kile ambacho umekiona tangu tumeanza mpaka hivi tunafika tamati. Ni Diego, picha na Paul Vinteni, ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Sina la ziada. Chao.